With just 2 days remaining before the Azimio anti-government protest resumed from Wednesday to Friday, as announced by Azimio leader Raila Odinga, a section of Kenya Kwanza leaders led by Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen and Nairobi Governor Johnson Sakaja has vowed to thwart the protest plans before Wednesday. Transport Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has called upon former President Uhuru Kenyatta to stop what he claims to support opposition leader Raila Odinga in organizing protest against the government.
Kama huyu mzee angewachwa peke yake, angekuwa tayari amefanya uamuzi tofauti. Na mimi naomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais mwenye amekuwa hapa, kama vile watu Musa alimwambia watu wa Israeli ule anaitwa nani? Farao alimwambia, "Let my people go." I think I want to tell Uhuru Kenyatta, because I know him, let Raila go, leave him alone. Ile nguvu unampatia, ile uchochezi unampatia, ile mali yako Wakenya walisaidia baba yako na kukusaidia uko nayo, unatumia vibaya kuchafua maisha ya watu wengine ambao ni mahasla wanajimudu kimaisha. Let Raila go. Let him make his personal decision. We will deal with him as an individual.
Murkomen, however, has asked the opposition leader to change his mind about the ongoing protest, which is scheduled to return on Wednesday.
Hata kutoka hii kanisa nataka kumwambia mzee Raila Odinga, siku ya kubadilika na kupenda amani is not too late. You can still change your mind and believe in a united country. Wewe ukiona mzee kabisa amefika 80 something years bado anafanya maandamano, nyinyi mnafikiria kweli hiyo tu ni mtu kawaida? Si ni pepo ambaye ni mbaya sana. Yani at that age ungekuwa una relax, unakaa na watoto yako, unapanga unapanga, na kama hata ulifanya dhambi kidogo kidogo, unaanza kuambia Yesu nakupenda sana, unajua kwa sababu masaa imekuwa saa 11 ndio ile inaenda saa 12 ama namna gani? This is the time to look for peace. And I want to tell Mheshimiwa Raila, when the president gave you an olive branch, akatangaza akasema twende bunge tuongee, haikuwa weakness. He did that for the better of the country. President William Ruto ashaosha mkono yake, alishaweka the ball to your court. Wewe ndio mwenyewe umekimbia kutoka meza ya mazungumzo katika bunge pale.
On his part, Nairobi Governor Johnson Sakaja has also called upon Raila Odinga to halt demonstration, vowing to prevent the recruitment of youth to take part in the protest.
Na mimi naomba wenzetu ambao wako kwa upinzani, tumekuwa hapa na wabunge, tuko na MCAs Nairobi, tunafanya kazi sote. Tumesema lazima tuhudumie watu wa Nairobi. They need to give the president time and they need to support his agenda. You cannot cut your nose to spite your face. Hii Kenya ikichomeka hatuna ingine, hatuna Kenya B, hakuna servants quarter ati tutahama tukitengeneza Kenya hii. Najua kuna wale wametaja yule alikuwa kiongozi, sidhani wanamtaja kwa nia mbaya. It is because we know what he is doing.
He, however, noted that he was in constant communication with the president to find a peaceful end to the cycle of protest. The Azimio Union has planned a protest for 3 days in a row from Wednesday. President William Ruto and Interior Cabinet Secretary Professor Kithure Kindiki have issued a strong warning to Azimio against violent protests in the country, confirming that the government will not allow such protests to take place.
Asante sana.
Dolly Mwirigi Mbuvi for Hope TV, Nairobi.